Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Mbugua.
Mary Mbugua kuhana atia?
Atia kaoru.
Ai, kwani ni wa kutoka Murang'a?
Eh, huko ndani.
Murang'a ndani pande gani?
Ah, nimetoka side za Nyeri.
Ah, wewe ule wa gwitũ Nyeri?
Mm.
Hata huyu kwao ni Nyeri.
Oh.
Sasa Mbugua. Umekuwa Muislamu au bado?
Sijaslimika mimi bado.
Na unaonaje ukiwa Muislamu leo upate bibi yako mzuri?
Sitaki kuslimika saizi na nafurahia kuwa Mkristian.
Unaenda kanisa gani?
Mimi CCO.
CCO ni gani tena?
Community of the Crucified One.
Community of the Crucified One. Hiyo ilikuwa wakati wa Yesu?
Eh.
Kweli?
Eh.
Hiyo sijaiona. Na Yesu alikuwa anaenda gani?
Sio hiyo tu.
CCO.
Mm.
Hebu tusikie Biblia kama anaenda CCO. Lete Biblia hapo Luka 4:16.
Luka 4:16. Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Ah, tuelezee tuambie.
Muoneshe Mbugua. Huyu ni wa kwenyu Nyeri, hao ndio wanawatandikaga.
Mbugua.
Soma andiko.
Kutandika nani? Hata wanatandikaga walevi.
Ndio.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi anaingia ndani ya nini? Mbugua.
Ya msikiti.
Akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo wewe kama unapenda Yesu unakuwa nani?
Unakuwa tu Muislamu tu kama kawaida, mtumishi wa Mungu.
Wasemaje leo kuwa Muislamu? Kwa sababu kibaki kwa Ukristo kuna hasara moja.
Gani?
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Ndio.
Inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15:18. Inasema 18. Na hapo wao nao walilala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kwa hivyo ukibaki Mkristo umefanya nini?
Haujapotea kwa sababu tunaabudu Mungu mmoja. Ule Mungu mwenye mnaabudu ndio sisi pia tunaabudu.
Yule Mungu naabudu ako na mtoto?
Maana mtoto. Ah, ni sisi ako naye ndio sisi.
Oh.
Sisi ni watoto wake.
Kwa hivyo wewe ni mtoto ya Mungu. Na bado una haso.
Eh.
Mtoto wa Mungu unalipa madeni.
Bado unachomeka na jua. Si ndio hiyo sasa, lazima tu hustle.
Najua.
Lazima tu hustle sisi wote.
Tuko pamoja. So Mungu mnaye muabudu sie tunaye muabudu, maana Mungu wenyu ako na mtoto na Mungu wetu hazai wala hazaliwi.
Hazai.
Qur'ani 112. Sikiliza Qur'ani hapa. Inaitwa DA-WAA Mitaani hii. Na Twahidi Islamic Preachers of Kenya kutoka Nyeri kwenu. Soma andiko. Wacha tukutolee Qur'ani hapa. Qur'ani ndio hii Qur'ani. Ushaiona Qur'ani?
Sijaiona.
Ndio hiyo hapo. Unaiona? Aha. So fungua 112 andiko ya kwanza mpaka 4.
Suratul Ikhlas. Asema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Ndio.
Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia Mungu wa Waislamu hajazaa, hajazaliwa na hafanani na Mbugua. Sasa angalia, wewe useme Mungu ameumbwa kwa mfano wako, sawa? Mimi niseme Mungu ameumbwa kwa mfano wangu. Mimi na wewe tunafanana?
Hatufanani.
Sasa Mungu atafanana na nani kati ya mimi na wewe?
Atafanana na mtu wote.
Kwa hivyo Mungu hana mfano, hafananishwi. Ukimfananisha umemshirikisha. Huyo ndiye Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu. Na unajua Waislamu wako katika msimu unaitwa msimu wa Hija, Hajj. Unasikia Waislamu wanaenda Hajj?
Nasikia.
Biblia inasema nini kuhusiana na Hajj? 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Sikiliza Haji hapo.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Huyu Muislamu. Mambo? Hapo ni kwa Muislamu. Soma andiko.
12:5.
Hapo.
Watoto wote Waislamu. Aha.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote apaweka jina lake,
katika kabila zote za ulimwengu akaweka jina lake, maana ni makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenyu hapo. Waislamu wanaelekezaga uso wao wapi?
Hapo tu, hapo tu.
Hapo wapi?
Hapo chini. Hapana, anaangalia juu.
Wapi? Wewe hata una habari na Uislamu. Waislamu misikiti yao yote iliyoko kando la Maka inaelekea Maka kwenye msikiti mtukufu unaitwa Al-Kaaba. Ukiwa kama huu msikiti wa Kwale hapa umeelekea Maka, Jenga umeelekea Maka, Fedha, Tasia, misikiti yote imeelekea sehemu moja ambayo ni Makatul Mukarrama, kwenye msikiti mtukufu ulioko katikati ya dunia unaitwa Al-Kaaba. Maana Maka ndio center of the world, katikati ya dunia. Msikiti wa Maka umeelekeana na msikiti mtukufu wa malaika biguni. Kama ujui basi leo ujue. Ehe, teremka chini.
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
Waislamu wanaenda huko wanapeleka sadaka zao za kuteketezwa na dhabihu zao, wanachinja katika mbuzi, kondoo, ngamia, eh? Hao ni wanyama ambao wanachinja. Tuesday watasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Unaijua Idi? Ushawaisherehekea?
Sijasherehekea kwa sababu mimi si Muislamu, ni Mkristo.
Lakini unaamini Biblia, si ndio?
Ne.
9:5 Hosea hajasherehekea kwa sababu yeye ni Muislamu,
Yeye si Muislamu.
si Muislamu, ni Mkristo. Biblia inasema nini?
Hosea 9:5.
Sikiliza Biblia, hii ni Biblia Hosea 9:5. Ehe.
Inasema hivi Hosea 9:5.
Ehe.
Hosea 9 mstari wake wa 5.
Ndio.
9:5.
Ehe.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Unasikia utafanya katika nini katika siku ya nini?
Ya Idi.
Idi ni nini?
Ni karamu ya Bwana.
Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
So Waislamu wanasherehekea Idi, hiyo ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
So na ni kitabu gani hiyo?
Yes.
Eh?
Ya Biblia. Ya Hosea.
Na wewe usherehekee Idi. Si umesema usherehekee?
Tunasherehekea lakini unajua tunasherehekea lakini unajua mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu.
Na hii ni Biblia.
Kuna yeah, tunatumia maneno tofauti, unaona?
Ndio.
Hapa nyinyi mnasoma Kiislamu, mnasherehekea wakati wenyu wa Eid Fitr, si ndio?
Si Kiislamu, ni Kiswahili.
Then sisi tunasherehekea wakati wa Krismasi, unaona?
Krismasi sio Idi.
Si ndio? Nakwambia kuna tofauti.
Nayo Krismasi mnasherehekea nini?
Si kuzaliwa kwa Yesu.
Nionyeshe Yesu amezaliwa Krismasi, nakupa 5,000 ufuge kazi. 5000 ufuge kazi. Ukinionyesha Yesu alizaliwa Krismasi. Niko mbele ya kamera hapa.
Eh.
Kwa hivyo hauna mahala Yesu Sikiliza maandiko Luka 1:26.
Tunafuata vile imeandikwa.
Ukisherehekea Krismasi usherehekei kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hajazaliwa Krismasi.
Luka 1:26.
Ndio.
Inasema hivi
Ha?
1:26.
Yaani kafa. Aha.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Na jina lake bikira huyo?
Bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu
Kumbe malaika anamjilia Mariamu mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mariamu anachukua mimba mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Akichukua mimba ili mtoto azaliwe na miezi 9, atazaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili. Oh.
Usiala na miezi moja ama hujazaliwa miezi 9.
Miezi tisa, miezi tisa.
Miezi 9 kutoka mwezi wa 6 utakuwa na mtoto mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Oi mama, na uko na katoto kadogo na ujui hizo hesabu zimekuharibikia.
Watatu.
wa nne.
Ni mwezi wa 4. Tuko pamoja? So Yesu anazaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa nne sasa.
Na wewe unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu mwezi wa ngapi?
Si Disemba ama.
Mwezi wa 12. Unasema Mary's child Jesus Christ was born on Christmas. Kumbe sio Yesu alizaliwa Krismasi.
Miezi 9 kutoka mwezi wa sita, miezi 9.
Ni mwezi wa 4 Yesu anazaliwa. So hakuna kwa kukimbilia isipokuwa kufuata Yesu uwe Muislamu. Wasemaje? Kama una mzee nakupatia cameraman pale, unakuwa bibi watatu wake, ako na bibi wawili.
Ah.
Tunakufungia ndoa hapa hapa. Wasemaje?
Ah, sasa sema sina ya kusema mimi.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ah, ah.
Mama watoto, Wasemaje ukuwe Muislamu?
Mimi ni Mkristo. Nitabaki kuwa Mkristo.
Lakini tumeona Yesu ni
Hiyo siamini bado.
Sio lazima uamini, ni maandiko yamesema hivyo. Ni katika DA-WAA Mitaani, hapa tuko Kwale. Mungu akubariki na awabariki nyote.
Tukulazimishi, kwa nini hutaki kuwa Muislamu? Mimi kwanza naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Solomon Mwema.
Solomon Moyomba.
Mwema.
Wasiata.
Niko fiti.
Uko fiti kabisa. Solomon, tunakukaribisha katika Uislamu, unasemaje? Tunakuambia Uislamu ndio dini ambayo manabii wote kafuata. Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, kina hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Wasemaje wewe Muislamu?
Hapana, Yesu hakuwa Muislamu.
Una uhakika gani? Je, nikikuonesha Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu alikuwa anaongelea mambo ya Ukristo.
Mambo ya Ukristo. Hebu nikuoneshe kitu kidogo hapa.
Naam, anauliza kwa nini Yesu alikuwa Muislamu. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Naam.
Inasema hivi.
4:10.
4:16 kitabu cha Luka. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anayo desturi, anaingia katika Unaijua sinagogi?
sinagogi. Sinagogi. Msikiti.
Ni msikiti. Ikiwa Yesu anaingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Ya? Ati alikuwa dini gani?
Anaingia kwa msikiti.
Sema alikuwa Mkristo. Yesu alikuwa Mkristo.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia, aache kwanza kubahatisha.
Sinagogi maana yake
Acha bahati nasibu.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti.
So Yesu anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Anakuwa nani?
Mkristo, si Muislamu.
Wewe si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda msikiti?
Hapana.
Unaenda wapi?
Kanisa.
Kwa hivyo Wakristo wanaenda wapi?
Kwa church.
Na Waislamu?
Church. Kwa synagogue, mosque.
Na Yesu anaenda
mosque.
Not mosque, church.
Hiyo hapo.
Synagogue.
Ambayo ni?
Yeah? Msikiti.
So ukimpenda Yesu na wewe utaenda wapi?
Nitaenda kwa kanisa. Kwa kanisa.
Twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:12.
Ufunuo Yohana 2:12. Ufunuo wa Yohana 2?
12.
2:12.
Ndio.
Na malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Haya ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kumbe kanisani kuna kiti cha enzi cha nani?
Cha Shetani.
Hapana.
Si maandiko.
Hapana. Hebu leta nione. Hebu soma.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Haya ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kumbe kiti cha Shetani kiko wapi?
Sasa hapa kuna mahali kanisa imesema, hapa hakuna mahali kanisa imesema. Hakuna mahali imetajwa.
Imetajwa, inasemaje?
Yeah?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Haya ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nini?
Kiti cha enzi cha Shetani. Sasa hapo inamaanisha, Biblia inamaanisha hivi. Inamaanisha kuna watu maybe hata wanaweza kuwa kwa msikiti ama kwa kanisa, lakini wanaongea mambo mabaya.
Hapo hakuna msikiti imetajwa nini?
Hapo wenye wanaongea maneno mabaya, shetani yako hapo sasa.
Hapo haijasema maneno baya. Imesema kiti cha shetani iko wapi?
Shetani yako hapo ndani. Sasa si eti kanisa inakuanga makao ya shetani.
Ako ndani ya nini hapa?
Si imesema hivi.
Imesema shetani yuko ndani ya nini?
Yeah? Yeah? Sinaona inasema hayo ndio
Isoma kutoka hapa. Na kwa nini?
na kwa malaika wa kanisa liliko Pergamo. Tuseme ni mahali kama huko Pipeline. Sasa si kanisa zote shetani anakaa hapo ndani.
Endelea.
Sinaona sasa. Sasa penye tunaweza penye tunasemanga, eh?
Wewe unaenda kanisa gani kwanza?
Unaona ukienda hivi na nini? Ukienda na nyanya. Si kuna kanisa iko hapo na devil worshiper. Sasa kuna watu wanga wanaenda ibada huko.
Kanisa ya nini?
Sasa shetani yako huko.
Kanisa ya
Kanisa ya nini?
Yeah?
Ya?
Yeah?
Kuna kanisa ya nini hapo?
Inaitwa kanisa ya devil worshiper.
Kwa hivyo kuna kanisa ya kuabudu shetani.
Hapana, sasa niko huko. Sasa hapa Biblia ndio inasema hapo.
Nauliza hivi, ushawaisikia msikiti ya devil worshiper?
Mimi sijui watu wote wako huko.
Lakini kanisa unasikia ya devil? Wewe mwenyewe umekiri.
Yeye mwenyewe ndio ametuambia.
Lakini
So anatueleza ndugu hapa, hata kuna kanisa Ya devil worshiper inakuwaga na hapa konani, sijui ni wapi, kumaanisha amekubali pia kuna mahala ambapo kanisani anaishi ibilisi mwenyewe. So ni katika DA-WAA Mitaani ukiwa na Twahidi Islamic Preachers, tunapozidi kutembea na kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad.